Tumekuja duniani kwa lengo la kutimiza majukumu yetu tulioambiwa na mfalme.
Kwani kazi hii ya utulia mfalme inaisha kwa muda gani?
Sio kwa muda gani, mpaka tutakapomaliza kazi ndio tunarudi.
Kwani malengo yetu yatatimia kweli tukimaliza hii kazi?
Usijali, kazi tutaifanya kwa weledi, na endapo tukirudi mfalme atatugaia cheo.
Ni kweli?
Hivyo ndivyo alivyosema. Yule mfalme hawezi kuahirisha ahadi yake.
Sawa, nimekuelewa.
Za saa hizi mwanangu.
Hivi mwanangu, mi ni mama yako au ni mke mwenzio? Maana tunavyoishi mundani kama mtu na mke mwenzie. Nimetoka safari zangu huko nimerudi, hamna hata ulichokifanya. Vyombo vichafu, ndani hujafanya usafi, chai hujapika. Hivi mwanangu, maisha haya mpaka lini jamani?
Umemaliza? Umemaliza? Hivi alokuwa mlemavu humu ndani nani? Wewe si una mikono wewe? Unashindwa kuosha vyombo? Unashindwa kufanya usafi? Kila kitu mimi. Kwa mimi nimezaliwa hapa ndani hapa kwa mfanyakazi. Naomba unaponyanyuka hapa, nenda kufanya usafi mwenyewe. Mimi sifagii, sifanyi chochote. Nimemaliza.
Mwanangu, hivi una mama mwingine zaidi yangu kweli? Nakuuliza, una mama mwingine zaidi yangu? Hayo sio maisha. Leo mimi nipo, kesho sipo duniani. Hivi utaweza kuishi na watu kweli wewe? Utaweza kuishi na watu kweli wewe? Au unanionea mimi kwa sababu babako amefariki? Utapata tabu maishani mwako. Mzazi ni mzazi mwanangu, hata niwe chizi, hata niwe nini, mimi ni mzazi wako. Siku zote nazi haiwezi kushindana na jiwe. Sijui unanielewa?
Yaani hapa nipo duniani tu na napata shida kabla hujafa.
Hivyo unapata shida wewe? Kuna watu wanapata shida.
Na unavyoniambia mimi kila siku nifanye usafi humu ndani, naomba mimi leo mimi sifanye usafi.
Sasa wewe unataka fanya nini usafi? Wewe unatafuta hela kula hapa nyumbani?
Wewe mlemavu.
Mwanangu, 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 mwanangu. Mwanangu utapata shida wewe nakwambia. Wewe nionee tu mimi. La, kweli nimekubali kuzaa sio kupata. Hapa nimetoa tu uchafu tumboni lakini sina mtoto. Sina mtoto kabisa, nimekuvulia kofia wewe mtoto.
Dada, dada. Kuna shida gani? Sema kwanza. Una shida gani?
Mimi na matatizo. Nimeibiwa kila kitu nilichokuwa nacho. Na penye sina pa kwenda.
Pole sana.
Asante, nimeibiwa kila kitu. Hela zangu, nguo.
Okay, kwani unatokea wapi sasa?
Natokea kwetu kwenye kijiji cha pili.
Okay. Ulikuwa unaelekea wapi huko?
Naomba nisaidie. Mimi sina pa kwenda kakaangu.
Sasa nisikilize.
Mimi siwezi kukusaidia kabisa. Kaa hapa hapa chini, kuna mwingine atapita atakupa msaada.
Naomba nisaidie kakaangu, nani tena mwingine atasaidia kakaangu.
Mimi siwezi. Sasa mimi siwezi kukusaidia kwa sababu sikujui.
Kakaangu hakuna ananijua mimi huku ni mgeni, naomba nisaidia. Mimi huku ni mgeni kakaangu, na
Basi usilie, usilie, usinyamaza, usilie.
Kangu.
Vipi kwani? Mbona unakuja hapa unanitia pressure kiayaye? Niambie, vipi kwani mbona unaema hivyo mwenzangu? Eh?
Mke wangu, hii dunia kuna viumbe havionekani kwa macho ya kawaida.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi ningekufa. Nakwambia ningekufa wallahi wa billahi.
Kwa sababu gani?
Nimekutana na bonge la nyoka na
Sikiliza kwanza. Subiri. Kwani huko ulikotoka wewe ulikuwa umelala au ulikuwa macho hivi hivi?
nilikuwa nimelala. Hivi kwa macho ya kawaida mke wangu unavyoniona hivi mimi nilikuwa nimelala.
Hilo wenge.
Hauwezi nisikilize, hauwezi kuamini mke wangu.
Hilo wenge.
Yaani ile joka sijui limetokea wapi. Bonge la nyoka. Na kama ningezidisha hata sekunde mbili kukaa pale, wallahi ningenimeza. Hapa mwili wangu wote wa baridi, naogopa, naogopa kabisa.
Mimi mwenyewe nakataa. Yaani nakataa. Hilo wenge.
Wenge. Wenge la nini unavyozani?
Hilo wenge itakuwa kulikotoka ulikuwa umelala. Basi ndio umeamka hivyo, unaota saa hizi mchana kweupe na jua kali kama hivi. Wewe ukaliona joka, hilo joka linatokea wapi mume wangu?
Yaani kile kiumbe mke wangu, hata kama ungekuwepo wewe.
Sasa hebu sikiliza. Kwani imekuwaje wewe mpaka ukaliona hilo joka?
Unajua mke wangu, harakati zangu wewe unazijua.
Ndio.
Kuna binti nilikutana naye pale kati. Nikataka nifanye mazingira ya kupata maokoto mradi tuweze kuendesha maisha yetu.
Sasa wewe sikiza nikwambie, wewe vitu vyako unafanya hautumii akili. Si unanielewa? Alafu huwezi kukurupuka kufanya jambo. Unapofanya jambo uwe unatumia akili. Sasa cha kukifanya mimi kukusaidia kwa ushauri wangu yani. Cha kufanya wewe ingia ndani, kalale. Ukiamka utakuta chakula tayari na nitakuwa nishapika saa hizi. Ule ili uniambie vizuri kwamba hilo swala wewe la kweli au sikiliza bwana, hilo wenge wewe ingia ndani kalale.
Yaani leo ningekufa, yaani leo ningekufa kabisa. Sikiza mke wangu, mimi naona hii kazi niachane nayo. Mimi ningekufa unajua leo.
Wewe unaachana nafu mimi nakula nini hapa? Maisha yangu mimi naendesha vipi? Wewe nenda kapumzike tu. Nimeona joka, nimeona joka, nimeona joka, nimeona joka. Oh! Hivi ukiliona joka utasemaje?